Marafiki wabaya ni hatari, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema rafiki mbaya na rafiki mzuri ni kama mwenye kuuza mafuta uzuri na mwenye kutengeneza vyuma. Huyu mwenye kuuza mafuta uzuri unaweza kuyapata ukanukilia, lakini wa vyuma nguo inaharibika. Na ndio maana mzee Luqman amemhusia mtoto wake akamwambia, ya bunayya, vitu vitatu mtoto wangu, vitu vitatu. Cha kwanza, la tashab sahiba su, anasema man yashab sahiba su lam yaslam. Ukiwa na rafiki mbaya unaweza ukajitahidi, lakini hutosalimika, utakosa kosa vitu. Waman yadkhul madkhala su yuttaham, waman yadkhul madkhala su yuttaham, na mwenye kuingia sehemu mbaya atatuhumiwa. Waman la yamliku lisanahu yandam, na asiyemiliki ulimi wake tajuta.